Ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema. Anakuwazia mambo mema, anakuwazia mambo mema Yesu. Haleluya. Basi tufunge macho na nitaomba kwa ajili ya neno. Baba yetu Mungu unayeishi milele, ni wakati mwema ambao umeuchagua ya kuwa wakati huu tukale katika meza yako. Basi Mtakatifu, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Mtumie mtumishi wako sawa na upendavyo. Masikio yetu Mtakatifu yafanye yakawe wazi, tukapate kila ambacho kimetoka mbali, kila ambacho umekitayarisha tangu ulimwengu haujaumbwa. Ukajua siku ya leo, karne hii, Mungu tutalipata neno hili mchana wa leo. Basi Mungu katusaidie neno hili likawe kama chakula kile ulichompatia Eliya alipokula katembea siku 40 mchana na usiku pasipo na kuona njaa tena. Bwana, fanya hivyo, mstareheshe moyo wake mtumwa wako, mpatie nafasi na ongee naye ili ayatoe maneno yako kwa ujasiri sawa na utakavyo. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Basi karibu, karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Tupige makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia. Najua vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiwa hapa, kwengine hayuko. Hata yuko kiroho nao. Yuko hapa mzima mzima. Ukisema sikuwa nanyi lakini nilikuwa nanyi kiroho, umuongo. Akiwa hapa ni mzima mzima, yuko hapa. Tunashangilia kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kusikia kutoka kwa sauti ya mtumishi wake. Haleluya. Basi tupige makofi wakati anachukua kipaza sauti na alete.
Amen. Amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Pungie tena mkono wako. Amen. Majina yangu naitwa Raymond Makupe Tandia kutoka kanisa lile la Pingilikani. Kwetu ni Pingilikani kwa kuzaliwa, na kanisa langu ambalo nashiriki ni Pingilikani pale Wemu. Nampenda Bwana Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen.
Nimeoa na mke mmoja na Bwana amenibariki na watoto 9
Ndio. Yes.
na wanaendelea vizuri,
Ndio.
wako masomoni wengine
Ndio.
sehemu zile za Embu University, kuna mwingine yuko sehemu za Machakos na wengine wana graduate mwaka huu, wako kwa mazoezi hapa sehemu za Ukunda. Amen.
Amen.
Wengine yuko Bahari Girls na wengine wanasoma pale Pingilikani. Na Bwana ameendelea kuachilia neema yake na ameendelea kututunza sana, na hii neema ya wokovu imetosha maishani mwetu.
Yes.
Amen.
Ndio. Amen.
Mimi sina salamu za Pingilikani Wemu, maana nina kama mwezi na sijaingia pale kanisani tangu tarehe 4, Labda ni kabla tarehe 4 ya mwezi ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na salamu za mke wangu ambaye Bwana alinibariki naye. Nilimuoa mwaka ule wa El Nino, mvua nyingi sana ndo napewa yule mke. Na nikashukuru Bwana kwa hiyo. Amen.
Amen.
Hata kama nilikuwa nanyeshewa lakini nilikuwa napokea mke. Na nikashukuru Bwana kwa hiyo. Kwa hivyo sikuona mvua wakati huo. Kwa hivyo salamu zenu hizo zipokeeni za mke wangu amewapatia kwa jina la Yesu. Jumapili iliyopita nilikuwa kanisa la Mount Sinai, nilikuwa nimealikwa na mchungaji anaitwa Pastor Ben pale Mtwapa kwa Mama Jengo barani kule ndani, na nikashiriki pale, na wachungaji wamepewa neema ya kuhijack, kizungu sijui Kiswahili ni nini, kuhijack, kunyakua. Yaani mimi nimeenda, aliniambia nikamtembelee, niangalie vyombo niweze kumsaidia upande wa technician, ili nimsaidie yule ambaye anahusika na vyombo, maana Mungu amenipa neema hiyo kubwa sana upande huo wa vyombo. Amen. Sasa nilipoenda pale mimi nikakaa nyuma. Napenda desturi yangu ni kukaa nyuma, sipendi mbele, na nasikia kubarikiwa tu nikiwa kule nyuma. Sasa nilipokaa pale, kuna mtoto wangu alikuwa ndo anafundisha saa hiyo Mabonje, namjua anaitwa Pastor Isaac Mabonje, alikuwa ndo anafundisha. Nilikuwa nasikiza anafundisha vitu vya sawa ama anafundisha tu vitu feki. Nikampata anafundisha vitu vya sawa. Sasa nikawa pale, yule pastor akaniona akataka niingie mbele, nikasema sitakaa mbele, nitakaa kule nyuma nisikize vyombo vizuri. Sasa pale pale tu ananikaribisha niende nisalimie kanisa, anaambia kuanzia leo tunamnyakua Raymond Makupe kama mtumishi hapa. Sema bwana, hatujapatana bwana. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa anaongea hivyo maana anatamani niwe pale, lakini nikaliambia kanisa nimekuja kuangalia vyombo na nimeona vyombo na nitasaidiana nao. Baada ya ibada nitakuwa na wale wanaohusika na vyombo niwasaidie. Kama ni kwaya nayo pia nataka kusaidiwa, nitaisaidia. Praise and worship team nitaisaidia, alafu nitaondoka. Amen. Kwa hivyo kanisa lile pia lilinipa salamu zenu, mzipokee kwa jina la Yesu. Sasa mimi pia ni coordinator wa makongamano ya wachungaji kwa miaka mingi, na juzi Jumapili ile kabla kwenda Mount Sinai nilituma kwenda sehemu za Malindi Ngomeni, kanisa la Kasemani Pefa Church, kupanga kongamano la wachungaji kanisa tofauti tofauti, na nikachachi pale ama nikashiriki pale na nikapewa salamu zenu, maana nilisema nikifika mahali ambapo nitaabudu Jumapili kama ya leo, zile salamu nizipeane. Kwa hivyo pokeeni hizo salamu kutoka kule pia, mzipokee kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia kuheshimika sana kuwa kwa madhabahu haya. Nasikia kuheshimika sana. Amen. Na pole, mimi ni mtu wa kutembea tembea, unayechukua video ni mtu wa kutembea tembea, kwa hivyo tutaelewana tu. Na hapa mimi sijakinyaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kuhubiri ama kushiriki ibada kabisa kamili bado. Labda miaka ya nyuma wakati tulikuwa tunakuja kwa zile sherehe za kufunga mwaka, mambo kama hayo, niliwahi kufika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku hiyo pia nilikuja na kwaya yangu tukaimba hapa ile ya Pingilikani Wemu. Na Jumapili nyingine, ama si Jumapili lakini siku ambayo labda ninasema nilikuja pia nikawa hapa, ni siku ya mazishi ya askofu wetu, ndio nilikuwa hapa. Nikashirikiana na Pastor Pashu kuongoza, kisha mimi nikaimbisha pia pale kwa mazishi.
Pia nikiendelea kusaidiana na Pastor Pashu kuongoza na wale ambao walikuwa wanahusika. Lakini haswa kuwa katika ibada, hata kupishwa madhabahu haya kuhubiri, hii ni mara ya kwanza kuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sina maneno mengi ya kuongea. Nataka tushirikiane katika neno.